Kuna kitu tu yenye tunaweza muomba, si ndio? Tunataka tukue na yeye ahadi, ama ahadi ya kwanza yenye mimi naweza omba, hii taa ni moja na soko inasonganga mpaka huku, si ndio? Sasa inamulika huku na huko haishiki vizuri sana. Ananiambia ati tulipiga kura, kura yenye tulipiga taa iko. Ati kura ilienda, wanasema ati ilianguka kwa shimo. So nilikuwa nasema hivi, sisi tuna support Mheshimiwa Osiya, na mnaona kidogo kidogo anakuja na anafanya, si ndio? Tunaomba tu hivi, hii vita ya next year tukifaulu, kitu ya kwanza yenye tunaomba sana ni hospitali yetu. Namna gani ama namna gani? Hiyo hospitali iwe improved na hata ile vijenge zikahapo ziongezwe zingine na zingine na mpaka ikuwe hospitali ya maana, ama namna gani? Hiyo na ahadi yenye tunaomba tu, lakini ni ahadi yenye tu kama tumeshafaulu, si ndio? Ya pili, kuna watu wengi, wengi sana bado hawapati maji, ama maji na stima na ile mbegu yenye tulikuwa tukipata na ile kulima yenye tulikuwa tukilima, si ndio? Na ile pesa yenye tulikuwa tunamwaga kwa vyama, ama namna gani? Haya, yeye amesikia, akienda amesikia, au mtakuwa mnamkumbusha. Kwa hivyo mimi sitaki kuongea mengi. Mimi nina furaha kwamba wote mmekuja na mmeona Osiya ndio huyu, na yeye ndiye alitupa hiyo taa, si ndio? Na bado tutapambana. Alileta taa, alileta pia kule Bukhalarire Primary na Hunyangu Primary, si ndio? Buha watoto wetu wakisoma mpaka jioni, hata kama stima hakuna, si mnaonanga huko inafanya. Pigie makofi. Itaima ni yula hata kula kadi bwana. Oh, kuna mama hebu sema.
Osiya, we ni Mteso mwenzangu, ninaomba hapa kwa hii soko ukipita choo tunauza, lakini choo hatuna pa kukunia.
Nafikiria mimi wacha nirekebishe kidogo. Badala ya kusema tukipita, hiyo vingine ndio tuseme tukipita, si ndio? Hii ingine sianze tu kufanya mpango na hiyo choo patikane. Nafikiri Ogango umesikia hiyo na mimi nimesikia, yeye mwenyewe atasema juu yake.
Neno moja tu ya muhimu. Bwana Osiya, mimi kama mkaaji wa Bukhalarire, ukiangalia hii sokoni iko ghasia mingi, uone hii vitu vile imekaa ni vibanda tu. Tuleteko ile vitu ya kama yenye tunaonanga huko Nairobi, stores ile ya maana ikuwe tu ya miti ya ghorofa, sio vibanda ya miti, ikuwe ya chuma. Tutakupatia kura 100%. Marachi Obuya ni mtu yetu, na vile amekuleta tutakupatia kura 100%. Sina mengi, ni hayo tu.
Asante sana. Kuna kijana anataka kusema neno? Okay, kijana tu mmoja. So unaona tuna select.
Vandu va Bukhalarire mulembe. Mulembe handi. Mheshimiwa Gavana, mimi sina mambo mingi. Mimi naitwa Cyprian, mimi ni mkazi wa Butula, lakini nyumbani ni kule Sirihaya. Jambo la kwanza nitaambia vijana, kitu ya kwanza kudirezi kura, si ndio? Tushike kura, hiyo tu ndio kitu ya kwanza. Kitu ya pili, tumeona uongozi wenye uko sahihi na tunauona, si ndio? Simba akaire Nairobi. Simba akaire Nairobi, angangana ndio ODM, si ndio? Aliena au Mao, si ndio? Yeye siasa yake sasa ni ya kuua watu, ukisema unaua, ukisema unanyanya, lakini maendeleo afanye, si ndio? Anasema anaandika watu Butula, nani? Mtanionyesha hata mmoja? Sasa Bwana Osiya, tengeneza timu yako, na mara hii hatutaki siasa ya vita, hatutaki mwanasiasa kuja kutukoroga akili. Si usikarikario? Tutembee na Osiya, si ndio?
Sasa mara hii Bwana Osiya, simama na vijana, simama na wazee, simama na kila mmoja. Nikubole mbo otuoma da. Otuoma da. Otuoma da. 2027 tunasimama na Osiya Amuga, si ndio? Asanteni sana.
Haya, si kila tumewapatia nafasi, umetoa maoni. Wacha nipeane kitunguu. Kitunguu aseme tu neno moja.
Haleluya. Halo. Mwalimu huyo. Mheshimiwa, mimi sina mambo mengi ya kusema. Abamarachi basianji. Senza kubolendi. Kukhwaka mukongoza khona sina? Khona sina? Leo tumekuwa hapa Bukhalarire, kwa Obuya, kwa matanga pale, tumekuwa pale chini kwa Profesa Odunga, lakini pia mheshimiwa ni mtu mzuri. Kama alikumbuka hata tumpigie basi makofi jamani. Yangu ni hii mambo ya siasa ya ukabila, ati lazima uwe Mluya kwa Mluya, ati lazima uwe wa dini ya Jerusalem. Mtafuata hayo maneno? Mtafuata hayo maneno? Ukipanda Probox utafika Busia, pikipiki utafika Busia, matatu utafika wapi? Tupigie mtu ku mambo ya ukabila pia box nyuma. Asanteni kunisikiliza. Mimi ni Mheshimiwa Julius Omondo Cho Kitunguu, na huwa anasema kwamba mgeni njoo, mwenye Mungu afanye nini? Mtapona leo. Unakula situnguo. Asanteni.
Aya, vandu Bukhalarire murembe bahera manyirano sendi mukwano nebere bari aboni abakera nikwanene mama kuja boss. Huyu mama iko wakati aliibiwa hapa na kupitia kwa Timosia ikakuja kusaidia hii mama. Nataka mwenyewe ashukuru.
Osiya nende bosi betere khumukutano kuno mukhesa bwesi muri alio mumbi mumirembe. Mupira mbo lio muno khulwa malaka mwakholera obwifi aundu ano babere bunjong'isye buli nyanga khula ninjaka lukanda khebira sapari munane nindi bwangwasa lano khulanga barere itara sindola khola nobwifi burwo sana ta. Okhupira sabu mulio muno khulwa malaika mwakholerako khandi mwendelesa mulio khurisa khwosia mwamurure khabadane weso wabona mbisi khukwirekho nyoyawo.
Nambula mwiho, nambula mwiho, ekari mbobulo mwiho konyango mwicho nyalo khwemane nawe. Kwa hivyo nyinyi watoto wetu wa Marachi, mama zetu wa Marachi, tunataka kuwasihi wimbo moja. Muwache tushikane sisi kama Wamarachi ili tupewe heshima. Na sisi tumeamua safari tunaenda ni moja, ambayo ni safari ya hata sisi si wendawazimu kuamuka na kwenda kutafuta Osiya huko, sio tuomako hapa. Lakini wewe kama ni mtoto wetu na tulikutafutia kura tukakupea uongozi, watu wetu wanakufa hapo hospitali, hata Panadol hakuna, na wewe unatuambia tulinde ubwami. Tunalinda ubwami na watu wetu wanakufa. Saa hii ni msimu ya kulima. Nani Tinga kaunti imelimia hapa kweli? Nani ameletewa mbegu na mbolea hapa? Bado mnataka kulinda ubwami? Aende nyumbani? Wangapi wanasema aende nyumbani? Nione mkono. Mimi ni mtoto wenu na nitasimama na nyinyi kidete kuhakikisha kwamba uongozi mbaya ya kunyanyasa wananchi wa Busia ni lazima iende nyumbani. Tunataka kiongozi yule atatambua kama Osiya hajapigiwa kura na amejua watu ya Bukhalarire giza inasumbua mama, wanafunga soko saa 12 na ameamua alete hii taa. Sio ni maendeleo? Mubora wa nano ba mama basabeko.
Bakwe basabe nende bazee
Muboleko kurio. Haya, mfikirire. Kwa hivyo mimi hatutarudi nyuma, safari tumeanza na ni safari ya kukomboa Busia.
ne vijana.
Mimi nilifanya kazi na huyu Mheshimiwa Obuya. Hii kaunti ya Busia tulinunua matractors. Trakta zetu zinapatikana Migori huko, zimeuzwa huko. Tulinunua rigs za kuchimbia wananchi maji. Hizo rigs watu walishachukua. Gari hapa Busia kupata ambulance ni shida.
Ukitembea zile kaunti za nje utaona vile watu mahospitali zinajengwa, lakini hapa kwetu nani alituroga?
Sisi wenyewe.
Nani alituroga?
Sisi wenyewe.
Kwa hivyo wewe kama ni Mumaraki, tushikane na wewe mikono, ndugu yetu Osiya atengeneze timu ya kule juu. Samia tuka hapa na timu kubwa. Timu ya Samia iko wapi? Unajua mnaweza fikiria hatuna timu ya Samia, najua muda umeenda. Roslyn ako wapi? Kuja. Timu ya Samia ikuje. Hii imechukua hata Budalangi, tuko na timu mpaka kule Budalangi. Roslyn, salamia watu.
Abandu ba Butula muruo, muruo, vile mnatuona hapa, sisi ni timu Samia, sisi ndio tulizaa Otuoma, lakini omwana nuwibulwa nakhaikha sokonyo wa jirani. Sasa sisi tumetafuta Arthur Amug Osiya huko Samia, mambo Otuoma iliisha yote. Mtapatia Osiya kura? Wacha nione kwa isaa. Asante sana.
Haya, abamataki muro balamu. Sameta bananga Bobu Janji, mimi ni Timosia na mimi ndio chairman ya Timosia huko Samia. So unaona sisi tumekataa huyo jamaa. Mmeona wa Samia umekataa? Unakubaliana na sisi? Hebu nione followers wetu wa Samia. Sisi tumesema Otuoma PO Box nyumba. Tunasema hivyo kwa sababu kwa mahospitali hakuna madawa. Leo hii ukienda Samia hakuna maji ya kukunywa. Huko Samia hatuna madawa kwa hospitali. Watu wetu wanateseka hata chakula. Huyo Osiya ndiye analisha Wasamia siku hizi. Mnaona Wasamia wakipewa chakula? Si mmeona kwa TV? Nawashukuru sana, lakini mnipe salamu ya Osiya kwanza. Haya, asanteni sana.
Nafikiria nataka msikize sauti ya Osiya, si ndio? Sio ndio mnataka kusikia? DJ ako wapi? DJ amelala. Haya, wale watu tumetembea nao. Kazaman, kujeni, niko na timu hapa mpaka na Mbale kule. Nataka kufanya introduction na wale watu tumetembea. Huyu anaitwa Mheshimiwa Jambo, anatoka Buhayo West. Huyu anaitwa Mheshimiwa Busera, anatoka Busibwabo. Huyu anaitwa Mheshimiwa Luyemba, anatoka Maenye. Huyu anaitwa Mheshimiwa Fred Muslimba Pawaso kutoka Budalangi. Huyu anaitwa Mheshimiwa Margaret Achungo anenabonungana Inuni.
Wamaraki mulanga. Mulanga Wamaraki. Ese ndinabona khula simuliano. Khurula nimwira Otuoma mubunge mu county. Mwamulolakho. Ata mumasika nyanga ndala. Kone meso.
Leta, leta. Kuja nani? Mheshimiwa Okedi kuja. Tuko hapa na Mheshimiwa Mary Okedi, wewe ndoka na Mbale.
Hamjambo nyote? Hamjambo tena? Jambo. Tuko chonjo? Tuko tayari? Penye wazee haliharibiki jambo.
Asante sana. Mheshimiwa Kazaman.
Vijana na wamama mupo? Simumanyire kukhalalirano? Si tumetembea na nyinyi? Haya basi, leo mimi ni kusindikiza mgeni tu. Sina mengi. Mriota?
Nataka tuko hapa na Oria Mluya. Nataka salamie.
Mlembe. Mlembe khandi. Khesiakho washo mwambie mwanzo mpya. Mwanzo mpya na Osiya. Mnaona huyu kiongozi? Ni kiongozi, sawa? Huyu si mwanasiasa, huyu ni administrator, sawa? Anapenda makabila zote. Ese ndio Msomali kula town. Na huko town tunasema Otuoma one term. Otuoma one term. Osiya ndani. Anaitwa Arthur Amug Osiya. Anaitwa nani? Arthur Amug Osiya. Wamama oye! Sisi ndio watoto wanatuua, si ndio? Tafadhali, kama unajua una mtoto kwa nyumba na ameshika kitambulisho, aende ajisajili kama mpiga kura. Tunaelewana mama? Na tutarudi tutasemezana. Mmesikia? Nawapenda.
Asante sana. Nang'aya Ariano.
Mlembe mwesi. Mlembe handi. Karibuni mulio muno khwitsa khukhesia Osiya.
Mnamupira ikura. Mube khali mwitsusie bindu. Asante.
Huyu ni Mheshimiwa Betret Oduma, yeye anatoka Samia lakini ni nangayo le ujumbano ni wapo ni adehe sana. Haya, Joan kuja. Tuka hapa na Joan, neno moja tu.
Vandu Bukhalarire mulembe, si mnanijua? Si nilikuwa hapa siku ile ya taa? Nilisema nini? Osiya? Osiya? Ninajua huyo jamaa ametufuata tu hapa hivi Dadera. Anatufuata nyuma nyuma, lakini asikuje kuwadanganya. Vamara chihwamala kufungula tima. Semeni Osiya oye! Osiya oye! Osiya tena!
Haya, Opio kuja. Urala angwa Senslaus Opio na mubere nie arle lugulu. Haya. Gazel kuja.
Buha oye! Buha oye! Mimi naona majenzi ndio wengi na nashukuru mheshimiwa amenipatia chance ya kuongea. Mimi natoka pale town, lakini our ancestral home ni hapa Tingolo. Mama Nyatingolo? Mama Nyasibi nao? Hapo ni nyumbani. Mimi kitu nataka kuambia, sisi kutoka town pale Matayos. Si mliona Osiya amegawa chakula Disemba mzima? Mlisikia kati mtu amekufa? Mlisikia kwa mtu amekufa chakula igawanywa? Watu wamalileta tu chakula gunia tatu. Watu tano walikufa Matayos. Sasa watu ya Matayos wako na hasira sana. Hatumechoka na watu ya kusadaka watu kwa sababu ya kusaidia watu. Sisi tuko na Osiya, tunaendelea na Osiya na 2027 kama Butula. Hii kura yote tunapigia Osiya. Maana tunajua Osiya atatoa deputy wake. Sisi wa Marachi ndio wengi, si ndio? Sisi ndio wengi. Kwa sababu kaunti za Waluhya sisi ndio wengi. Sisi tunaomba Mheshimiwa Osiya, wewe tayari ni gavana, naomba uconsider Butula wakati unachagua deputy wako. Thank you.
Sawa. Ngoja mzee. Lydia.
Mulembe mwesi. Bamarachi mulembe hali. Mbera nangwa Lydia Nabwire sendi muhayo bang'ayo. Wamanya bang'ayo. Nakufyananga arula Nyamulano mudala lya Mulamba, Mulamba Felista. Barulakho Nyamula barienana. Benyamula bamudu mubamudu. Yes, so kuliano kama Timosia utakhubisia Osiya, utakhubisia Osiya ikura. Muliala nende Osiya. Muliala nende Osiya. Ewe niye khuchobisie kura. Bamama muliala da? Haya.
Haya. Sawa. Mahali tumefikia, nataka tumalize. Nataka nipee sasa Osiya mwenyewe msikie sauti yake. Muko tayari kusikiza? Mheshimiwa Osiya.
Omuchukuru wakataka murengo abakana bakulanga chimuli cha mia mia. Judy anende Gladys.
Mwelekeo kidogo.
Ukani nyimbe kumwichango mukherwa omwami Osiya, gavana wa Busia County.
Karibu, karibu bwana gavana mtarajiwa, uhutubie watu wako.
Asante sana Oganga na waheshimiwa wote. Mulio muriena mulimulamu. Asante sana. Mimi ni mtu ya kuongea mambo fupi sana, na leo bado tunatembea tembea. Mimi nilikuja kuangalia mahali inaitwa Bukhalarire. Mimi nilipita hapa nikaingia kwa chifu huko ndani, lakini sikujua hii ndio Bukhalarire. Lakini mimi nashukuru sana ile mama unasema tangu taa iwekwe hakuna wizi. Basi sasa kama alikupatia 5,000 ya kuongeza biashara, basi nitatuma tena chief na 5,000 ingine uongeze biashara yako ndio uweze kuishi. Mimi nataka kuongea mambo matatu tu. Najua hii kaunti ya Busia imepata shida kubwa sana. Kila kitu imekwama. Hakuna afya, hakuna kilimo, hakuna ofisi. Unajua sasa gavana iko ofisi mwaka ya ngapi? Ya 4. Hana ofisi. Hana nini? Kwani nyinyi hamjui? Busia iko shida kubwa na hatutaki kuongea mambo mingi. Najua iko shida, nimesema hapa, fanya hii, fanya hii.
Hiyo mambo ya soko mzee mmoja ametaja hapa, hiyo soko tutajenga kama serikali, si ndio? Lakini serikali ile mtakuwa mmeunda na kura yenu, lakini ile inaweza kusaidia nyinyi kabla tuingie kwa serikali ndio muweze kuishi. Tutatengenezea nyinyi choo moja ya kina mama na wazee, si ndio? Hiyo tutafanya hiyo by wiki 2 3 4 mtakuwa na choo. Lakini hiyo mambo ingine hapo katikati, nataka kuuliza nyinyi, si mmetoka ndani ndani huko? Si mmetoka ndani ndani huko? Nyinyi mnakuwa ambassadors yangu. Mkiwa kule mnaenda mnasema, tafadhali kuokoa kaunti ya Busia lazima tuchague serikali inaongozwa na gavana anaitwa Arthur Osiya. Na Arthur Osiya anafanya kazi katika ofisi ya rais. Na nikikuja hapa kila mara, hata hiyo vitu vingine, hata hii taa rais anajua mahali nilitoa. Kwa hivyo situpige makofi ya rais, eh? Na wakati ikifika sema tuta. Tutasema nini? Tutasema nini? Wakati hii tusipotee, tutakuja na tutaelewana kwamba kura inaelekea namna hii, kura ambayo itatufaidi, kura ambayo itafanya nini? Kura ya kuongea na kuelewana na kuhakikisha kwamba mwananchi anafaidika. Mimi sitaki kusema mengi kupita hapo, nataka kufunga. Najua hapa nimekuja kwa kanisa ingine hapa, si nilikuja usaidizi kwa kanisa hapa humu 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 hapa, Na hivi karibuni iko university inakuja hapa mbele, si ndio? Niliambiwa iko sola tuliweka Bukhalarire, bado tutafanya vitu mingi hapa. Tunataka siasa ya vitendo na siasa ambayo itabadilisha maisha yetu. Sitaki mnichague nibadilishe maisha yangu. Maisha yangu iko sawa. Nataka mnichague ndio tubadilishe maisha ya wananchi ya Busia. Na siwezi kubadilisha wananchi ya Busia kama sisi hatushikani na serikali ya juu. Siko vitu ya housing serikali inafanya hapa, na hivi karibuni tunakuja na Mheshimiwa Ruto akija kufungua hivi vitu yote, na tutapita hapa tukisalamiana na nyinyi, na sisi tushikane, tuwe kitu kimoja, na Mungu atubariki. Asanteni sana. Oganga, tuko na kazi mingi mbele, tukimbie.